Nitaomba Kirundi ili tusikie vizuri wote tuweze kuelewa. Lakini tusome kwanza kwa Kiswedish.
Anze mstari.
Tutaanzia mstari wa 10. Naomba kila mtu asikilize kila neno lililopo hapa. Neno la Mungu linasema hivi: Frukta Herren, ni hans heliga. De som fruktar honom lider ingen brist. Leon kan lida nöd och hungra. De som sökte sig till Herren saknar ingenting. Kom, mina barn, lyssna på mig. Jag vill lära er att frukta Herren. Är du en som älskar livet och vill så se många lyckliga är? Bevara då din tunga från ont och dina läppar från falska ord. Sky det onda och gör det goda. Sträva efter att hålla fred. Herrens ögon ser de rättfärdiga och hans öron hör deras rop. Herren inskrider mot dem som gör det onda. Han utplånar deras min på jorden. De rättfärdiga ropar och Herren hör och räddar dem ur all nöd. Herren är nära de förtvivlade. Han hjälper de mödlösa. Den rättfärdige drabbas av mycket ont, men Herren räddar honom från allt. Han skyddar varje ben i hans kropp. Inte ett enda ska krossas. Olyckan dödar den gudlöse. Den rättfärdiges fiender står med skyld. Herren räddar sina tjänares liv. Den som flytt till honom är fria från skuld. Amen.
Amen. Tutangure ku murongo w'icenda mu Kirundi. Nimwubahe Uhoraho, yemwe abera biwe, kuko abamwubaha batagira ico bakena. Imigunza y'intambwe ishobora kuburanirwa no gusonza, ariko abarondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Yemwe bana bato, nimuze munyumve, ndabigishe kubaha Uhoraho. Ninde agomba ubugingo akifuza kuramba ngo azabone ivyiza? Uzubuze ururimi rwawe rwoye kuvuga ikibi, n'iminwa yawe yoye kuvuga ivy'uguhendana. Tandukana n'ibibi ukora ivyiza, rondera amahoro uyakurikire kugira ngo uyashikire. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ayabangira ugutakamba kwabo. Igitsure c'Uhoraho kiri ku bakora ibibi, ngo ahenebereze ukwibukwa kwabo mw'isi. Abagororotsi baratakambye, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Uhoraho aba hafi y'abafise imitima imenetse, kandi akiza abafise imitima ijanjaguritse. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Azigama amagufa yiwe yose, nta na rimwe rivunika. Ibibi bizokwica umunyakibi, abanka umugororotsi bazocirwa kw'iteka. Uhoraho acungura ubugingo bw'abasavyi biwe, mu bamuhungirako nta n'umwe azocirwa kw'iteka. Amina.
Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa maneno haya. Maneno haya ni maneno ya faraja kwa kila Mkristo. Maneno haya ni ya faraja kwa kila Mkristo. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba wale wanaomtii Mungu hawawezi kuwa na wasiwasi kwa jambo lolote, Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba jicho lake liko kwa wale wanaomtumainia na wale wanaomtegemea na wale wanaomtii. Ukijua kwamba uko kabisa katika neno la Mungu, ukijua kwamba mwenendo wako na maisha yako ni sawasawa na mapenzi ya Mungu, wewe huna haja ya kuogopa kitu chochote, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba wale wanaomtumainia, wale wanaomtegemea hawawezi kukosa chochote, kwa sababu Mungu anawatimizia kila mahitaji. Ukimuita Mungu ukiwa katika shida, unajua kweli na uhakika kwamba Mungu atakuja na atakusaidia. Anasema, watoto wangu, njooni msikilize, msikilize niwafundishe kumtii Mungu. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuishi maisha mazuri, kama wewe ni mtu ambaye unapenda maisha, neno la Mungu linasema basi linda ulimi wako maneno ya uongo, kwa sababu uongo ni dhambi, kwa sababu uongo ni kitu kinaonekana kidogo, lakini mbele za Mungu ni dhambi kubwa. Na neno linasema kama unataka kuishi maisha marefu mazuri, mwanangu nisikilize, linda ulimi wako maneno ya uongo, jiepushe na mabaya, tenda mema. Kujiepusha na mabaya na kutenda mema, maana yake ndio kumtii Mungu, kwa sababu ni kufanya mapenzi yake. Na kama wewe ni mmojawapo wale wanaotaka kuishi maisha mazuri na marefu hapa duniani, wakiona mkono wa Mungu ukiwasaidia na ukiwapigania, wakijua kwamba ndani ya shida yupo Mungu atakayemlilia na yupo Mungu atakayekuja kuwasaidia, basi jiepushe na mabaya, tenda mema. Neno linaendelea linasema kwamba jicho la Mungu liko kwa wenye haki. Mwenye haki kila sehemu atakayokuwepo, jicho la Mungu liko juu yake. Hata kama maadui watakufuata, hata kama maadui watapanga mipango ya kukufanyia mambo mabaya, jicho la Mungu liko juu yako na Mungu yuko tayari kukupigania. Kwa hiyo ukitaka kabisa kuishi katika usalama na kuishi bila wasiwasi, jiepushe na mambo mabaya, tenda mema. Linda ulimi wako kunena mabaya, kunena uongo, tenda mema, uwe sawasawa na neno linavyosema. Kama tulivyoanza kusoma, mwanangu, ukilishika neno langu na kuyaweka maagizo yangu moyoni mwako, ujue kwamba hapo utaomba chochote na Mungu atakutendea, kwa sababu utakuwa umemtii. Na kumtii Mungu ndio chanzo cha hekima. Wewe utakuwa ni mwenye hekima. Mwenye hekima anafanikiwa maishani mwake kwa sababu hakurupuki. Kila anachokifanya anafikiri kwamba kwanza, je, nikitenda hili Mungu atafurahia? Je, nikigusa hapa Mungu atafurahia? Akiona kwamba Mungu hatafurahia, anaacha, kwa sababu hataki kumtenda Mungu mabaya, hataki kufanya kitu ambacho Mungu hatafurahia. Hata kama ni wakubwa watakao kuomba kufanya kitu, lakini wewe unajua kwamba si mapenzi ya Mungu, ni vema ukawakatalia hao wakuu, kwa sababu hao wakuu hawawezi kukufanya kitu,